Usingizi ni rahma, usingizi ni adhabu, usingizi ni miujiza, usingizi ni afia, usingizi ni nusra. Kuna vitu vimenusuriwa kupitia usingizi. Mtume ni kipenzi wa Mwenyezi Mungu. Wewe wafikiria alipokuwa yuwataka kutoka nyumbani kwake, yuenda kwenye pango, Mwenyezi Mungu ateremshe nini siku ile? Malaika washuke, arshi la, atateremsha usingizi tu, utamnusuru mtume. Ibilisi hajalala siku ile, akalala. Tosha, haina hoja kuleta malaika, kulete mazabania, kulete hamalatil arshi, waje wamnusuru mtume. Mwenyezi Mungu ana askari, katika askari wake ni usingizi. Ibilisi amejikakamua vilivyo na panga mkononi, na vijana 12 wameandawa na panga za kumeremeta. Mwenyezi Mungu analeta usingizi wake taratibu, panga zinashopoka mikononi na Ibilisi ya koroma na kidevu chake. Kitamaki Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwapita polepole yuenda zake, anawamagia michanga akisema, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Ibilisi akiinuka wana michanga kichwani, anambia jameni, amkeni, siku nzuri. Hakuna mtu umejuaje? Asema michanga kichwani na kulala likolala hakuna, ashatoka huyu. Usingizi ni nusra katika nusra ya Mwenyezi Mungu. Usingizi ni rahma katika rehma ya Mwenyezi Mungu. Vijana wamelala katika pango, wamekodoa na macho, tena wakalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid. Mwenyezi Mungu ametumia kwa ismul fa'il, wasmul fa'ili yufidu thubuta wal istimrara. Ismul fa'il ikitajwa hujulishwa kitu kimethubutu. Ule mbwa naye basitun ni mwenye kunyoosha dhiraa zake, ametoa na macho ameyakodoa, na kumbe akoroma. Law ittala'ta alaihim lawallaita minhum firaran wala mlita minhum ru'ba, lao utatokea utaogopa wewe, si wao. Badala kwamba uwadhuru umetiwa kicho wewe, na wao wamelala hawana habari. Usingizi ni rahma katika rahma ya Mwenyezi Mungu. Usingizi ni afia jamaa, usingizi ni afia. Wale wenye kutafuna majani usiku kucha wakakesha, wacheni kufanya hivyo. Usingizi ni afia. Uweze kwenda kwa daktari akakuangalia akakwambia hulali usiku. Silali usiku, nimekuona. Amejuaje hulali usiku? Ule muundo wako, ukikosa usingizi, macho yako, afia yako, shikli yako, ile muundo wa mwili wako waonesha kwamba hulali wewe. Afya yako imezorota kwa sababu fulani, ima usiku unayavamia majani, unayatafuna mpaka asubuhi, au kwa kucheza karata, au kwa sababu nyingine. Usingizi ni afya katika afya kubwa. Leo kuna watu hutafuta tembe wameze walale, awaza kontena zitazama hazizami, awaza senti zake zitakuwa salama haziwi salama, awaza mambo yatakuwa mazuri hayatokuwa, mpaka ameze tembe alale. Kwa hivyo usingizi, maashara muslimin, ni afia na ni rehma kubwa sana. Ndio Mwenyezi Mungu akasema waja'alna al-laila waja'alna naumakum subata, kule kulala kwenu ni mapumziko makubwa katika maisha yenu, ni raha kubwa, ni kheri kubwa. Kwa hivyo usingizi, maashara muslimin, sitaki kuuzungumzia nikafanya muhadhara haula usingizi.